Mwanamuziki Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang, moja kati ya recording label ambazo zilidumu kwa zaidi ya miaka miwili, leo hii baada ya kuweza kujiingiza kwenye ulimwengu wa mahusiano ambayo sasa hivi hayuko nayo tena, yaani mahusiano kati yake ye pamoja na Kajala, ametangaza rasmi kuifuta tattoo ya wawili hao, Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Sasa ambacho kimejitokeza ndo jambo ambalo limesababisha mimi niweze kuileta hii story kwa ajili yako. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, karibu sana, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha tujumuike wote pamoja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia video hii unaoitazama mwana Has_billion, ukitazama vizuri utagundua kuna mabadiliko ambayo yamejitokeza. Na miongoni mwa mabadiliko ambayo yamejitokeza na ambayo yanaonekana pia ni mabadiliko ambayo yamefanywa na Harmonize kwenye upande wa mguu wake, ambapo pembezoni alikuwepo mama mzazi wa Paula, lakini pia akiwa na mtoto wake Paula, na Harmonize akawa amechora tattoo ya wawili hao kuonesha ni kwa namna gani anavyowapenda. Sasa baada ya sekeseke lililojitokeza hapa katikati, akajikuta ameondoka kwenye mfumo wa maisha wa hao wawili. Harmonize alichoamua kufanya this time ni kufuta na kuondoa tattoo zenyewe, na amezifuta zote. Sasa hivi hana tattoo tena kwenye mwili wake. Mimi kazi yangu baada ya kuweza kuitazama hii video kwa makini, nimelazimika kukusogezea pia story hii uweze kuwa sehemu ya wana Has_billion ambao watakuwa wameipokea baada ya mimi pia kuweza kuipata. Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike.